Cia mbari nĩ ciamenyi.
Good morning. I want to take this chance to greet you in the name of our Lord Jesus Christ. It's another day that God has given unto us. We need to be grateful and thankful to God in all situations, because that is what the Word of God tells us. And this is also another opportunity that God has given unto us, that we may be able to listen to His Word, we may be able to hear according to His will, because His Word is new every day. And I believe that even today, the Word of God is going to come to us powerfully and is going to talk to us. So this time, may you feel welcome, and to this channel, may you feel welcome to receive the Word of God, and you are going to be blessed as we are blessed together. So I want to take this chance to welcome the man of God who is going to administer the Word of God to us, and I know that it is going to be of great blessing upon our lives. Welcome.
Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi, ameniweka nikiwa na furaha na tumaini la uzima. Nami moyo wangu unazidi kuzingatia kutafakari juu ya neno la Mungu ambalo liko hai, neno ambalo linatupa matumaini, neno ambalo linatupa nguvu katika hali ya kuishi. Na kwa sababu hiyo namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema na amekuwa Mungu wa baraka sana. Pia namshukuru sana Bwana asubuhi ya leo. Najua ya kwamba jana tulikuwa na matumaini makubwa sana. Kuna mambo mengi tuliyokuwa tunatarajia kuyasikia kutoka kwa president wetu, na matumaini labda ya wengi haikuweza kutimia, lakini namshukuru Bwana kwa sababu yale yaliyonenwa jana yanatuhusu sana sisi, yanajali sana maisha yetu, na tunastahili kuyapokea tukiamini ya kwamba ni Mungu alimuongoza katika speech yake na katika mipangilio yake, na hakika ninaamini kwamba Kenya itaenda mbali kwa sababu Bwana ako pamoja nasi kama nchi yetu ya Kenya, na tunamwamini kwamba ni Mungu aliye na uwezo na ni Mungu aliye na nguvu, na hata nchi yote au dunia yote Mungu ataendelea kuibariki. Kwa hivyo usikubali moyo wako udidimie kwa sababu labda hayakunenwa yale uliyokuwa unatarajia, bali jua ya kwamba Mungu ana kusudi jema na ana malengo mazuri, na bila shaka tutabarikiwa pamoja na neno la Mungu litaendelea, na siku 30 tutazidi kuendelea kulitangaza neno la Mungu na kulihubiri, kwa sababu neno la Mungu li hai na tena linatupa uzima, na namshukuru Bwana kwa hayo. Kabla niingie kwa neno la Mungu la siku ya leo, ningetaka kwanza tuombe ili tukaweze kuendelea na ujumbe wa Mungu asubuhi hii ya leo. Nitaomba katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele ya uso wako asubuhi ya leo nikikushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe. Uwezo wote na nguvu Bwana ziko mikononi mwako, na hakuna jambo lisilowezekana mbele zako Jehova. Ninakuabudu na kushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa vile Bwana unavyotujali. Asante Bwana kwa vile ulivyodhihirisha upendo wako juu yetu na juu ya nchi yetu, kwa sababu ya maneno yaliyoongewa jana na president wetu Baba. Asante, tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu amemuongoza, umempa hekima na nchi hii itaenda mbali, kwa sababu Bwana tumeweka matumaini yetu kwako ewe Jehova. Bariki nchi yetu, bariki uchumi, bariki maisha ya wapendwa, bariki watu wote Bwana, haja zetu za kila siku ukazidi kutushughulikia, kwa maana Bwana watupenda. Tunakuabudu, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Siku ya leo Bwana tubariki na ubariki neno lako, ili Bwana wa mabwana unaponena nasi asubuhi ya leo tukaweze kuwa na nguvu, tukapokee neema yako na baraka kutoka kwako Baba. Haya yote nimeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, nimeomba nikishukuru, na zote tuseme amen.
Amen. Kama vile nimetangulia kusema ni kwamba siku ya leo ni siku njema, kwa sababu ni siku nyingine Bwana ametukirimia ili tukaweze kuwa katika ushirika huu au katika Sunday service, na ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kutubariki kupitia kwa neno lake. Siku hii ya leo nataka kunena juu ya nguvu za sanduku la agano. Nguvu za sanduku la agano. Na hii ni kusema ya kwamba wakati wana wa Israeli walipoanza safari yao kutoka nchi ya Misri wakienda katika nchi ya ahadi, katika safari yao walikubana na mambo mengi sana. Walikubana na janga nzito kule nyikani. Walikutana na watu wa mataifa mengine, na mataifa mengine ni kule Bwana aliwaambia atawapa nchi za hawa watu, na wengine walikuwa ni watu wanene kuwaliko, walikuwa ni watu wengi wakionekana au wakihesabiwa. Lakini kuna jambo moja ambalo lilikuwa linaongoza wana wa Israeli na kuwapa nguvu na matumaini katika maisha yao. Na ni wakati Mungu aliamrisha kutengenezwa sanduku la agano ambalo walikuwa wanaamini, walikuwa wanasadiki ya kwamba presence ya Mungu na nguvu za Mungu zilikuwa zinakaa katika hilo sanduku ya agano. Kwa hivyo katika maisha yao walipokuwa wanageuka na kuona sanduku la agano liko pamoja nao safarini, walikuwa wanapokea nguvu, walikuwa mioyo yao inahuishwa, walikuwa wanapata nguvu mpya, walikuwa matumaini yao yanaangaziwa, wanapata nguvu za kuendelea, kwa sababu waliamini na walisadiki ya kwamba presence ya Mungu na nguvu za Mungu zimo pamoja nao wakati wote wana lile sanduku la agano. Na hii sanduku ya agano siku hii ya leo inaonekana ya kwamba ni jambo ambalo ningetaka tulione ya kwamba hizo nguvu za sanduku la agano ziko pamoja nasi siku ya leo. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo, mahali unaponitizama, mahali unapofuatilia ujumbe wa siku ya leo, unastahili kujua na kuelewa ya kwamba kuna nguvu, kuna uwezo katika hali ya kumwamini Bwana. Tuna uwezo wa kushinda kila hali na hatuwezi tukatishwa na jambo lolote lile, kwa sababu tuna nguvu. Kwa maana sanduku la agano siku ya leo limo ndani yetu na linakaa ndani yetu. Kwa hivyo hatustahili kubabaishwa na maisha ya sasa. Hatustahili kutishwa na hali ambayo tunayoipitia, na hasa wakati huu nchi yetu ya Kenya na dunia yote imekumbwa na janga kubwa hili la corona. Hatustahili kuogopa, hatustahili kudidimia kwenye imani yetu. Tunastahili kujua ya kwamba kuna nguvu katika sanduku la agano, na tukiamini hivyo, bila shaka maisha yetu tutaona Mungu akishughulikia, tutaona Mungu akitusaidia, tutaona uwezo wa Mungu ukitembea pamoja nasi, tutaona uwezo wa Mungu ukitufanikisha katika maisha tunayoishi siku hizi au maisha tunayoishi wakati huu tumekumbwa na janga nzito hili ambalo ni la corona. Ningetaka kwanza tuangalie mfano kidogo kwenye Biblia, tukiangalia vile wana wa Israeli walivyojua na wakasadiki ya kwamba nguvu za Mungu zimo pamoja nao wakati walipokuwa na sanduku la agano.
Ningetaka tusome kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza 4. Nitaanzia tu hapo haya ya kwanza, kisha nitakwambia pahali mstari mwingine nitakaosoma. Kitabu cha First Samuel chapter number 4 verse 1. Ikawa siku zile Wafilisti wakakusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani. Wakatua karibu na Ebenezeri. Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, Mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Wacha kwanza nifikishe pale. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Wafilisti walijitoa ili wakapigane na wana wa Israeli, nao Waisraeli wakatoka ili wakwee au wapande wakapigane na jeshi la Wafilisti. Maandiko yanasema ya kwamba ijapokuwa Israeli walikuwa wanajua Mungu anatembea pamoja nao, lakini wakati huu walipoingia vitani na vita ikaanza, Wafilisti waliweza kupiga Israeli. Wafilisti wakawaua watu kama 4,000 wa wana wa Israeli. Na jambo hilo liliwatisha sana katika mioyo yao. Na waliporudi kambini, wazee wa Israeli walianza kujiuliza, kwa nini leo Bwana ametuachilia? Kwa nini leo Bwana ametupiga kwa mikono ya Wafilisti? Kwa hivyo wakaongea wakisema, twendeni Shilo tukalichukue sanduku la Mungu. Twendeni Shilo tukalete nguvu za Mungu katika uwanja wa vita. Twendeni Shilo tukalete sanduku la agano lije lituokoe kwa mikono ya Wafilisti, kwa mikono ya adui zetu. Rafiki yangu mpendwa, wewe unayenisikia, neno langu la siku ya leo linasema kuna nguvu katika sanduku la agano la Mungu. Na hii ndio maana hawa wazee wa Israeli walipoona vita imekuwa nzito juu yao, walipoona wamepigwa na Wafilisti, walisema twendeni Shilo tukalete sanduku la agano la Mungu, tukalilete sanduku la Bwana liwe pamoja nasi hapa vitani, likaweze kutuokoa, likaweze kutuponya kwa mikono ya adui zetu ambao ni Wafilisti. Rafiki yangu mpendwa, siku ya leo, ijapokuwa vita hii ni nzito ya kupigana na korona katika nchi ya Kenya, ijapokuwa vita ni mzito, maisha ni magumu, biashara zilianguka, ijapokuwa watu wengi wamefutwa kazi, ijapokuwa watu wengi wamesimamishwa kwenye vibarua za kila siku, lakini tunajua ya kwamba kuna nguvu katika sanduku la agano la Mungu. Na hiyo ndiyo maana Wafilisti walipopiga Israeli, wazee walisema twendeni Shilo tukalileta sanduku la agano la Mungu, Tukalilete sanduku la Jehova liwe pamoja nasi hapa vitani, ili likaweze kutuokoa na adui zetu. Rafiki yangu mpendwa, una nguvu kwa sababu siku ya leo sanduku ya agano linakaa ndani ya mioyo yetu. Sanduku la Bwana linakaa ndani ya mioyo yetu. Tunapomkubali Kristo, tunapotubu dhambi zetu, tunapompokea Bwana kama mwokozi wa maisha yetu. Ikiwa wewe siku ya leo unayo matumaini, umeokoka, umeacha dhambi, umempokea Bwana kuwa ni mwokombozi wa maisha yako, nataka nikwambie ya kwamba nguvu za sanduku la agano zimo ndani yako. Una nguvu, usiogope, usitishwe na hali unayoipitia. Na hiyo ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ulimi una nguvu ya uzima na mauti. Kwa maana wale walio ndani ya Mungu, wale walio na sanduku la agano ndani yao, maneno wanayoyazungumza yana nguvu ya kubadilisha hali. Wale ambao wamepokea Bwana kama mkombozi wao wana nguvu za sanduku la agano ndani yao, na hiyo ndiyo maana tunawaombea watu wagonjwa wanapona. Na hiyo ndiyo maana hata siku ya leo tunaendelea kuombea nchi yetu, Bwana akaiponye kutokana na janga hili la korona. Nataka kusema nini? Mpendwa rafiki yangu, usiogope, usitetemeke, usitishwe, imani yako isididimie. Niko hapa nikwambie una nguvu, kwa sababu kuna nguvu katika sanduku la agano. Na hilo sanduku la agano siku ya leo liko ndani yako, liko ndani yangu, liko ndani ya wale wanaomcha Mungu, liko ndani ya watu wa Kenya. Na hii ndio maana tunaamini hali inabadilika na kuwa nzuri. Hata mahali tumefikia siku ya leo, tumefikia kwa sababu ya uwezo wa Mungu na kwa sababu ya baraka zake. Niendelee kusoma mstari wa 5. Niendelee nisome mstari wa 5. Hiyo tunasoma Samueli wa kwanza 4. Sasa nisome mstari wa 5. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi wa Hebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani haijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Maandiko yanasema ya kwamba wakati wazee wa Israeli walisema, twendeni Shilo tukalilete sanduku la Bwana liwe pamoja nasi katika uwanja wa vita. Maandiko yanasema ya kwamba walipoenda Shilo, wakalichukua sanduku la agano la Mungu wakalileta kwenye kambi yao. Lilipoingia katika kambi yao, Waisraeli wote walishangilia, Waisraeli wote walifurahia, wakapiga kelele kubwa sana za hata dunia au nchi ikatingizika kwa sababu ya kufurahia. Nao adui zao Wafilisti waliposikia hiyo sauti ya kelele na sauti na mshindo, wakaulizana, kwani kuna nini kule kwenye kambi ya Wahebrania? Wakajua ya kwamba sanduku la agano la Bwana limekuja katika kambi yao. Wafilisti wakatetemeka. Wafilisti wakawa na uoga, wakaulizana, tutafanyaje sasa? Kwa sababu Sanduku la Bwana limekuja, nguvu za Mungu zimekuja. Ni nani atakayetuokoa kwa mikono ya miungu hawa walio na nguvu? Nataka kusema nini? Kwa sababu walijua Israeli walikuwa na nguvu za Mungu wao. Walitambua sanduku la agano la Jehova lilikuwa ni nguvu za Mungu, lilikuwa lina present uwezo wa Mungu, lilikuwa lina present presence ya Mungu. Waingia kwenye kambi ya Waisraeli, walijua presence ya Mungu imefika, walijua nguvu za Mungu zimefika. Kwa hivyo wakashangilia na wakafurahia. Adui zao walipojua ni sanduku la Bwana limekuja, wakatetemeka, wakaogopa, wakasema ole wetu, ni nani atakayetuokoa kwa mikono ya miungu iliyo na nguvu? Nataka kusema nini mpendwa? Siku ya leo, mahali popote unapoenda, mahali popote unapofanya kazi, mahali popote unapoishi, unadhihirisha una presence ya Mungu mahali popote uko. Una presence ya Mungu ukiwa hakika unamwamini, ukiwa hakika una uhusiano mwema na Jehova Mungu. Mahali popote unapoenda, una sanduku la Mungu, una presence ya Mungu, una nguvu za Mungu. Na hiyo ndio maana tunaambiwa na maandiko matakatifu, kesheni, kaeni na taa zenyu zikiwa na mafuta zinawaka, msizizime, kwa sababu unapotembea barabarani uko na nguvu za Mungu, uko na presence ya Mungu, wewe uliyeamini. Hata situation ambayo iko mbele yako itangazie ukiambia situation hii nzito, mimi nina nguvu za Mungu, nina presence ya Mungu, kwa sababu maagizo ya Bwana au sheria za Mungu sasa zimeandikwa kwenye moyo wangu. Kwa hivyo nikitembea niko na presence ya Mungu, nikitembea niko na nguvu za Mungu. Na hivyo ndivyo hata wewe ulivyo. Kwa hivyo haustahili kuogopa, haustahili kubabaika, haustahili kuwa na uoga, kwa sababu tunajua ya kwamba nguvu za Mungu, nguvu za agano la Mungu au sanduku la agano siku ya leo zimo ndani yetu. Hatustahili kwenda Shilo tukalete sanduku. Hapana, sanduku siku ya leo limo ndani yangu, limo ndani yako. Kwa hivyo usiogope, kuwa na nguvu katika Bwana na hakika utafurahia. Wakati huu Mungu alikuwa amekasirika kwa wana wa Israeli kwa sababu ya vile Eli alikuwa ameasi na vijana wake. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa amewachilia Waisraeli wapigwa na Wafilisti. Na ijapokuwa walileta sanduku hili, Mungu alikuwa nguvu zake hazimo tena katikati yao. Uwezo wa Mungu ulikuwa haupo katikati yao. Hebu tusome kitabu cha hiyo Samueli wa kwanza 5, Samueli wa kwanza 5 nikianzia mstari wa 2. Na nitasoma katika jina la Yesu. Nitasoma. Ni Samueli wa kwanza 5 mstari wa 2. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon. Na watu wa Sidoni walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagon wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake yote miwili vimekatika katika vipande, vimelala kizingitini. Dagon haikusalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na watu awaye yote Aliingia nyumbani mwa Dagon, hawakukanyaga kizingiti hata nyumba ya Dagon huko Sidoni hata leo. Maandiko yanasema ya kwamba Wafilisti walipiga Waisraeli na mwishowe wakaweza kulichukua lile sanduku la Bwana, kwa maana Mungu alikuwa amewaachilia Waisraeli. Kwa hivyo wakachukua lile sanduku la Mungu wa Israeli wakaenda nalo, na walipofika kwao Sidon, walipeleka lile sanduku kwa nyumba ya miungu yao ilikuwa inaitwa Dagon, kwa sababu huyu ni Mungu wa wana wa Israeli na sisi tuna Mungu wetu anaitwa Dagon. Kwa hivyo wakaleta lile sanduku kwa Mungu wao anaitwa Dagon. Lakini nguvu za Mungu bado zilikuwa mahali pale. Kwa hivyo Dagon asubuhi yake walikuta imeanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Ilikuwa imeanguka. Wakadhania labda haikuwekwa vizuri, labda kuna mtu alitingiza Dagon, wakamchukua wakairudisha mahali pake, wakaisimamisha vizuri. Lakini kesho yake walikuta Dagon tena imeanguka, imekatika katika, mikono na mwili wote ilikuwa imekatika katika. Nataka kusema nini? Nguvu za sanduku la agano ndilo liliweza kuangusha na kufujafuja Dagon, miungu ya Wafilisti. Nataka kusema hivi mpendwa, nguvu ambazo zimo ndani yetu zitaweza kufunjafunja nguvu za korona, zitaweza kufunjafunja mambo ambayo yamefanya ekonomi ya nchi yetu irudi chini na ianguke. Tuna nguvu, tuna nguvu wapendwa, kwa sababu nguvu za sanduku la agano siku ya leo limo ndani yetu. Ninakutabiria situation ambayo unayoipitia wewe, una nguvu za kubadilisha hali hiyo, una uwezo wa kubadilisha hali hiyo, kwa sababu nguvu za Mungu zimo ndani yako na zimo ndani yangu. Niendelee nisome kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili nisome 6. Nitasoma nikianzia mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Hata walipofika kwa unga wa Nakoni, Uza akanyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walijikwaa. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, na Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa mbele pale pale penye sanduku la Mungu. Some mstari wa 10. Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini, maana Daudi alihamisha nyumbani mwa Obedi-Edomu Mugiti sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi-Edomu Mugiti muda wa miezi 3. Naye Bwana akabariki Obedi-Edomu na nyumba yake yote. Niendelee mstari wa 12. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kuwa Bwana amebariki nyumba ya Obedi-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Ndipo Daudi akaenda akaleta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi-Edomu mpaka mji wa Daudi wa shangwe. Biblia inasema ya kwamba baada ya Wafilisti kukaa na sanduku la Mungu na wakawa walipata mapigo mengi, kwa sababu wao hawakuwa wamemwamini Jehova Mungu aishie, hawakuwa wanamwamini Bwana wa milele. Kwa hivyo walipozidi kukaa na sanduku la Bwana walipata mapigo mengi, wakaamua warudishe lile sanduku kwa Mungu wa Israeli, kwa wana wa Israeli. Na wakati ule Daudi alipoenda kupandisha lile sanduku, alienda na jeshi kubwa sana, na wakalichukua lile sanduku akilipeleka kwenye mji wake. Lakini kuna kijana mmoja anaitwa Uza. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa njiani wakienda, wale ng'ombe walikuwa wamebeba lile sanduku au wanafuruta gari lililokuwa na sanduku, wakajikwaa, sanduku likawa karibu kuanguka. Uza akanyosha mkono aliguze, na lile sanduku lilikuwa tu linastahili kuguzwa na makuhani na watu ambao wameteuliwa. Uza alipoliguza akapigwa na Mungu akafa pale pale. Daudi alipoona vile, aliogopa kulipeleka sanduku kwa mji wake, akaamua lipelekwe kwa mtu anaitwa kwa huyu mtu ambaye tunamsoma anaitwa Obedi Edomu. Na huyu Obedi Edomu namchukua, labda alikuwa ni mzee wa kanisa au alikuwa ni kuhani pale, na sanduku likapelekwa kwake. Biblia inasema ya kwamba lilikaa huko miezi 3 peke yake, naye Obedi Edomu akabarikiwa sana, na chochote alichokuwa nacho kikabarikiwa kwa sababu ya lile sanduku. Nataka kusema nini mpendwa? Tunapokaa na sheria za Mungu ndani yetu na tunapozingatia sheria za Mungu na amani na unyenyekevu na kumcha Mungu, baraka za Mungu hakika lazima ziwe juu yetu. Haijalishi vile hali ilivyo, haijalishi economy iko namna gani, haijalishi siku hizi ziko namna gani, bali tukiwa na nguvu za Mungu ndani yetu, kwa sababu sanduku la Bwana limo ndani yetu siku ya leo, mambo yetu Mungu atayabariki, mambo yetu Bwana atayainua, mambo yetu yatabadilika. Kuna matumaini makubwa mbele zetu wapendwa, kwa sababu tuna nguvu za agano ndani yetu. Wakati Daudi aliposikia ya kwamba Obedi-Edomu amebarikiwa na chochote alichokuwa nacho, akatamani tena kwenda kulichukua sanduku litoke kwa Obedi-Edomu alipeleke kwa nyumba yake. Na alipoenda, alienda akafurahia sana, akaiba sana. Na ukiendelea pale chini, maandiko yanasema Daudi alienda akicheza mbele ya sanduku la Mungu, mbele ya presence ya Mungu, mbele ya nguvu za Mungu. Alicheza akaimba na nguvu zake zote mpaka nguo za kifalme zikaanguka. Na hapo ndipo tunasoma tukaona ya kwamba Mikali bibi yake ambaye ni binti ya Sauli alimkasirikia Daudi. Akasema, Daudi, umefanya jambo ambalo si nzuri, umeiba mbele ya watu wako na hata vijakazi wetu, sasa unajiletea aibu. Akadharau Daudi na moyo wake, na jambo hilo Bwana hakulifurahia kwa sababu ya zile nguvu zilizokuwa ndani ya sanduku. Biblia inasema ya kwamba Mikali huyo bibi ya Daudi hakupata mtoto maisha yake yote, hata kufa kwake hakupata mtoto, kwa sababu ya vile alivyomdharau Daudi, kwa sababu amemwibia Bwana na kwa sababu amefanya mambo ambayo labda Mikali hangeyafurahia. Kwa hivyo wapendwa, ningetaka kusema ya kwamba hatustahili kuogopa kwa sababu tuna nguvu za Mungu. Hatustahili kuogopa kwa sababu nguvu za sanduku la agano siku ya leo zimo ndani yetu. Na ukiangalia pale mwanzo, hata wakati Jericho Waisraeli walipoenda kuizunguka, maandiko yanasema ya kwamba sanduku hili lilikuwa limebebwa na makuhani, walikuwa wametangulia, waimbaji walikuwa mbele, sanduku linafuata, kwa sababu lilikuwa linasimamia presence ya Mungu na nguvu za Mungu. Na kwa sababu siku ya leo nguvu za sanduku la Bwana limo ndani yako, ndugu na dada, rafiki yangu, na wewe unayenitizama, usiogope, usiogope. Nena mambo mazuri kuhusu maisha yako, nena mambo mazuri kuhusu Kenya, nena mambo mazuri kuhusu economy la Kenya yetu, nena mambo mazuri Kuhusu viongozi wa nchi yetu. Nena mambo mazuri, kwa sababu una nguvu. Ulimi una nguvu za mauti na uzima. Nena mambo mazuri na utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Nikimalizia, maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20, nikisoma mstari wa 15. Nasema hivi, akasema, sikizeni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho kusanyeni juu yao, tazameni, watakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde. Biblia inasema ya kwamba huyu ni nabii aliyetabiria Jehoshafati na Wayuda wote na watu wakaao Yerusalemu, akawaambia akisema, sikizeni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Jehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwa maana kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Rafiki yangu mpendwa, na mimi siku hii ya leo nimekuja nikwambie ya kwamba rafiki yangu, usiogope na usifadhaike, kwa maana vita hii si yetu, vita ni ya Bwana. Hii vita si yetu. Hasa ukiangalia mambo ambayo tunayopitia au tunayoyafanya ili tuweze kujiepusha na kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Na nataka nikwambie rafiki yangu, Mungu tu ndiye anayetusaidia. Kwa maana wale wanaoenda vibarua na biashara dogo dogo wanaenda kutafuta pesa, na unakuta kile anauza na kile anachokinunua anatumia pesa ya taslimu. Kwa maana hatuna uwezo sisi zote kutumia kulipia na kugharamia vitu kupitia kwa simu. Kwa hivyo janga hili ni Mungu peke yake anayeweza kutusaidia. Ni Mungu peke yake anayeweza kutuokoa na kututenganisha na janga hili na virusi hizi za korona. Kwa hivyo ninasema kama vile nabii alivyomwambia Jehoshafati, usiogope, usiogope. Hata ukiona kana kwamba jeshi ni kubwa, usiogope, kwa maana vita si yenyu, vita ni ya Jehova Mungu. Korona hatuwezi kujizuia kwa uwezo wa mwili, lakini vita hii ni Bwana anayetupigania. Letu tu ni kujua ya kwamba tuna nguvu za Mungu ndani yetu na kuzingatia mambo ambayo tunaelezwa na tunajulishwa na serikali yetu na Wizara ya Afya. Hali ya kunawa mikono, hali ya kuweka maski, hali ya kukeep social distance. Mambo haya yote lazima tuyazingatie, na hasa wakati huu tunaona curfew ya saa 1 imeongezwa mpaka saa 3. Wapendwa wetu, ili tukaweza kujiokoa, ili tukaweza kujiponya na janga hili, lazima tuzingatie mambo haya. Lazima tuzingatie mambo haya kwa sababu ya kesho yetu, kwa sababu ya uhai wetu. Uhai ni bora kuliko utajiri, na hiyo ndio maana tumeongozwa na kiongozi wetu, president wetu ambaye tunampenda sana, akitumiwa na nguvu za Mungu na hekima nyingi, ametuelekeza kwa mambo ambayo yataweza kuinua maisha yetu, yatakayoinua uchumi ya Wakenya wetu, Na mambo ambayo yatatusaidia katika maisha. Kwa hivyo nikimalizia, nataka nikwambie ya kwamba usiogope. Vita hii ni ya Mungu. Letu ni kujua na kumwamini Bwana na kutulia kwa Mungu na kufanya mapenzi yake. Kwa maana vita hii sio yetu, vita ni ya Jehova Mungu. Usiogope, kwa sababu nguvu za sanduku la agano limo ndani yako, zimo ndani yangu. Na hakika tukipatana pamoja tutaweza kujiokoa na kujiepusha na janga hili la corona. Nataka niombe nikimalizia, nikiamini ya kwamba neno la Mungu la siku ya leo limebariki moyo wako. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nimenyenyekea mbele zako siku ya leo nikikushukuru Bwana kwa sababu umeniongoza mimi mtumishi wako nikatoe neno lako la siku ya leo linalosema ya kwamba kuna nguvu katika sanduku la agano. Na tumeona vile Waisraeli walivyokuwa wanajua na wanasadiki ya kwamba wakiwa na sanduku la Mungu katika hata sehemu za vita, uwezo wa Mungu ulikuwa unashuka na kuwapigania na kuwaokoa. Pokea sifa na shukurani. Siku ya leo Bwana umetujulisha hizi nguvu sasa zimo ndani yetu, kwa maana tunakuamini, kwa maana sheria zako zimeandikwa katika mioyo yetu. Tusaidie Bwana tusiogope, tusaidie Bwana tusibabaike, tusaidie Jehova tusitishwe na hali tunayoipitia, lakini kwa sababu ya kukuamini, naamini ya kwamba Bwana utazidi kuponya nchi yetu na dunia yote katika jina la Yesu. Tunamuinua president wetu mikononi mwako kwa hekima nyingi Bwana uliyempa, na unazidi kumuongoza na unazidi kumsaidia. Asante, mashauri yake yatazidi kuponya maisha yetu, yatazidi kuponya Kenya na maisha ya watu hata wale wanyonge. Pokea sifa na shukurani. Tunaombea hata kamati inayoendelea kutatua na kuangalia vile makanisa yatakavyofunguliwa na taratibu na sheria zitakazowekwa. Bwana, naomba ukashuke katikati yao, ukawape mwongozo, nguvu zako na uwepo wako ukawe katikati yao, ili Bwana wa majeshi, maneno watakaozungumza Bwana ikawe ni msaada kwa washirika wote na kwa Wakenya wote na kwa watu ambao wanakuamini na kwa watu wengi ambao siku ya leo wana kiu kwa sababu ya neno lako, na watu wengi wana kiu kuingia katika nyumba zako ambazo ni nyumba za kuabudia. Tunakupa sifa Bwana kwa maana wastahili. Ni kwa sababu haya yote tumeomba tukiamini kwamba umesikia maombi na dua zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi nimeomba nikishukuru, na zote tuseme amen. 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 Asante sana. Mbarikiwe Bwana, watende mema. Nimeshukuru kwa sababu ya vile ambavyo mmejitoa na nafasi yenu mmetumia ili mkasikize ujumbe wa Mungu. Bwana wabariki. Siku ya Wednesday saa 8 tutakuwa kwenye mahali hapa hapa. Bwana awabariki sana. Amen. Amen.
Ngai cia mbari nĩ.